God is Sunday.
Wow, Mungu ni mwaminifu, Mungu ni mwema na anatupenda kila siku, lakini acha nikupe story moja. Ukisoma katika Biblia, mimi ni mzee wa story sana. Hebu ngoja nikuhabarishe kitu kimoja. Ukisoma kwenye Biblia, yupo mwanamke mmoja hivi alikuwa anatokwa na damu miaka 12. Ilikuwa sio jambo dogo. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka 12. Au ukikalkulate vizuri kwenye miaka 12 ni siku 4320 mtu anatoka damu tu. Lakini kwa siku hii moja alipata muujiza wake aliyokuwa anasubiria kwa siku 4320. Na ule muujiza alipata kwa jambo la kawaida sana, kushika tu pindo la Yesu tu akapokea uponyaji. Kwa nini nimesema hivi? Asilimia nyingi ya watu wengi wanakuwa ni watu ambao wanakosa imani. Ukiwa na imani unaweza ukafanikiwa vitu vingi. Ukianza kufikiria kama kwa huyu mama miaka 12, siku 4320, kwa siku moja tu kabadilisha muujiza wake. Wai wewe? Na kama umelielewa hilo, anza kufanyia kazi katika maisha yako siku zote. Kuwa ni mtu mwenye imani. No matter unapitia kwenye shida gani, no matter unapitia kwenye jambo gani, kuwa na imani. Kuna siku tunayo itafika. Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV na tuko hapa kuyatangaza yaliyo ya Yesu. Kazi yetu kubwa ni kukuletea madini yaliyobeba uhakika na utosherevu. Kwa neema ya Mungu leo nimekutana na mwanadada, atajitambulisha kwa majina yake, si unajua tena. Hey, mama.
Ndio.
Tena nimekukuweza dada. Wow, barikiwa sana.
Amen.
Karibu sana.
Nashukuru.
Kwa majina yako?
Majina yangu kamili naitwa Gladness Deogratius.
Gladness Deogratius.
Deogratius.
Tutakuwa naye siku ya leo, siseme na mimi niseme, nisije nikajing'ata bure. Okay, so madam, kwenye issue ya uimbaji umeanza mwaka gani?
Exactly ni 2020.
Wow. Ndio umeanza. Lakini kwa nyuma kwa uimba hata Sunday school nini fuka?
Aha, 2020 nimeanza kuingiza nyimbo kwenye mtandao.
Wow.
Ila nimeanza kuimba since I was 3 years. Yeah.
Wow. Na aliyekushawishi?
Actually, none. Hakuna mtu.
Hamna mtu?
Yeah. Sure.
Okay. So labda ukirudi nyuma kwa ulikozaliwa, labda ni baba au mama alikuwa anaimba au ni mama?
Yeah, mama.
Oh. Mama naye kuna nyimbo ambazo labda amezifanya hivi tukaa.
Yeah, zipo nyingi.
Zipo nyingi.
Ila tu ni kwamba hajatupia kwenye mitandao.
Hajatupia kwenye mitandao, lakini ni mwimbaji.
Yeah.
Hapa ndo nikasema. Kumbe kwa umelisi. Nimelisi. Asema ndio nimelisi. Ah, nini wewe sema tu nimelisi.
Sijarithi, kila mtu anapewa kipawa na Mungu.
Ah, sasa napewa kipawa wewe umetoa kwa nani?
Kwa Mungu.
Ah, wewe. Shukuru tu. Shukuru tu mama alikuwepo alikutengenezea misingi. Au unabishana mimi?
Hapana.
Ah, basi mwambie mama asante.
Mama asante.
Imeisha hiyo. Sawa, tuko naye siku ya leo na tutaongea mambo mengi. So kabla sijaingia kwenye masuala ya uimbaji huku, mimi napendaga kuna maisha fulani hivi ya nyuma. So hivi unawezaje ku maintain status yako ukiwa kwenye masuala ya uimbaji? Maybe unavyokuwa unakuta labda pengine labda unajua kuna wengine unakuta yeye ana uwezo wa kumaintain hiyo kitu akiwa na wazazi, lakini akiondoka na wazazi unakuta ndo wewe kwako hiyo vipi unaiwezaje ukiwa kama binti?
Kwanza kabisa nimeshaiseti akili yangu mimi ni nani. Kwa hilo swala halitanisumbua nikiwa na wazazi na nikiwa nje ya wazazi. Kwa sababu najijua mimi nimekaa kwenye upande gani, kwa nitakaa kwenye upande niliopo.
Wow.
God is Sunday.
Na katika maisha ya kawaida, ni nani ambaye yupo karibu sana na wewe kati ya baba na mama?
Almost all of them wako pamoja na mimi.
Sema kweli.
Sure, I tell you. Wote.
Wote.
Yeah.
Hivi nani ambaye ukitoa nyimbo na wewe mwanangu, hii nyimbo lazima tufanyie hivi. Yaani anakuwa kipaumbele. Hii lazima tuhakikishe tuifanyie video.
Kwenye kipaumbele hapo lazima awe mama. Huo ndio.
Ako. Mia ya mia.
Yeah.
Sawa sawa. Una wadogo?
No.
Uko wewe kama? Ah, kumbe. Ndio maana hata mwenyewe nilikuwa naona. Unajua hata unajua ile ukiwa peke yako hata ile ongea yenyewe utakuta Unakuwa ni jasiri fulani hivi kwa sababu unajua
Jasiri niko older peke yangu wa kike, lakini there is a older brother. Yani kuna
ya tayari ukiwa na wadogo mimi sijataka nijue wa mbele yako, maana unajua kumbe wakila ila wa kike peke yako.
Sasa
Hiyo ni sheria. Hiyo ni sheria. Sawa sawa. Hongera ziwe nyingi kwako. Sawa sawa. Unaweza kuambia nini mabinti wenye umri kama wa kwako, wale ambao masuala ya Mungu kwao ni changamoto, yani hawaoni kama yani wenyewe wanaona kama wanapoteza muda. Kwako wewe unaweza kuwafundisha nini na ukawaambia nini?
Cha kwanza kabisa inabidi tu wajue Mungu yupo whether they want or not. Lakini cha pili ni namna tu ya kujitune, kwa sababu mtoto wa kike ukiwa unafanya vitu ambavyo havipo, yani sio vitu vizuri, haileti picha nzuri pia. So kwa Mungu peke yake, hata kwa wanadamu wengine haileti picha nzuri. Hakuna mzazi anayefurahia mtoto ambaye yuko tofauti na mienendo ambayo amemlea.
Yeah.
So kitu kama hicho, kwa ushauri tu wa kibinadamu kawaida, then naweza nikawashauri wajiweke tu sawa kukaa kwenye njia ambayo wanafikiri ni sahihi.
Unajua kwa nini nimekuuliza hilo swali? Unajua kuna mabinti wengine ambao wanaona nikae, kuna sasa hivi kuna TikTok. Yaani yuko lazi akae masaa 24 siku 7 za wiki TikTok. Awe tu anaongea na watu. Yaani hivyo tu yale anafanya fanya tu mambo ya ajabu. Lakini ukimwambia kwenye masuala ya Mungu anaona kabisa napoteza time. Bora tu nikakae TikTok. Huyo sasa ndo nataka yeye umwambie.
Huyo. Mi sijajua nisemeje, lakini moja kwa moja naamini sio kila mtu ambaye anakuwa anafanya mambo ni akili yake. Actually kuna mwingine anaweza akawa kuna nguvu tu pia za giza zinamfunga. Kwa hiyo mtu wa design hiyo moja anahitaji maombi ya kutosha. Lakini cha pili inahitaji kukaa kwenye mstari ambao ni sahihi. Ushauri wangu mimi nitamshauri yeye kukaa kwenye mstari ambao ni sahihi. Kwa sababu siamini kama kuna mzazi anayelea mwanae kwenye njia za tofauti. Sasa kama hakuna mzazi anayelea mtoto wake kwenye njia zile, it means mtoto anatakiwa afuate njia anazolelewa na mzazi. That's it.
Ah.
Yeah.
Sawa, yaani unajua unaongea mpaka hadi unazidi tu kunishawishi niendelee kukusikiliza. Sawa sawa, tutoke huko. Okay, mama alishawahi kukuchapa?
Yeah.
Ni kosa gani ambalo unalikumbuka kama mama alikutandika hapo akasema la? Kwa leo nimepigwa leo.
Ah, nilichelewa kurudi nyumbani.
Ah. Ah, labda tuulize kwa ulikuwa wapi? Labda pengine unaweza kutu.
Well, nilikuwa nimeenda kwa marafiki zangu kuenjoy tu, and then nikachelewa kurudi nyumbani.
Kwa nataka kutengeneza. Ulimlaumu au ulimshukuru?
Na nilimlaumu by that time kwa sababu viboko vinauma. Ila then nilikuja nikaona kabisa kwamba alichokuwa ananifanya alikuwa ananitengeneza. Kwa hiyo sikuona tena haja ya kuwa na blame.
Wow.
Yeah.
I see. Pongezi nyingi sana kwa mama na baba. Okay. Ni nyimbo ngapi ambazo umeshazifanya mpaka sasa hivi?
Almost 8, 8.
Wow.
Yeah.
Zote umefanyia video au zingine ni audio?
Na zingine ziko audio, zingine ziko video.
Ulifanya kama albamu au ulifanya tu kwa kuachia nyimbo?
No, nimeachia moja moja, then nikizicompare zote zinakuwa ni album.
Album.
Yeah.
Okay. So katika uimbaji wako ni idea gani ambayo ipo kichwani kwako?
Idea.
Kwa sababu waliokuwepo mwanzo idea zao mara nyingi walikuwa wakiimba nyimbo zao, wanachukua, tulikuwa tunasemea kwenye masuala ya kanda, anachukua kanda naweka and then anaenda anauza. Si ndio? Waliofuata walikuwa wanachukua CD wanaenda wanazibani, wakizitoa pale wanafanya uzinduzi hivyo. Waliokuja sasa hivi wanafanya live recording. So kwako wewe idea gani inakuja katika hizo?
Moja mimi so mwimbaji wa nani sana. Nafanya playback lakini pia nafanya live. Ila sijaifanya live.
Why?
Sasa live pia inahitaji mambo mengi, inahitaji uwe na watu ambao ni familia sasa, ambao mkisema mnafanya kitu mnakifanya. Kwa sababu live inahitaji back vocals, inahitaji wapiga vyombo, inahitaji mambo mengi. So kwa hiyo stage bado sijafika.
So una malengo ya kusema kwamba labda na wish nifanye kitu kama hii?
I wish, lakini it's not ready. Yeah.
Kwa hiyo ikitokea tu hapa Neema pa pa.
Yani tukio Neema nitamshukuru Mungu sana.
So umesema huko nani au Wow, hii ni Gold Sunday ya Watemadini TV. Sawa. Nataka nikutajie watu hao wawili afu niambie ni nani mwenye una wish kufanya naye nyimbo siku moja.
Okay.
Hapa nina Ada, afu hapa nina Mercy Chinwo.
Okay, Mercy Chinwo.
Mercy Chinwo. Anakuja Tanzania. Hapa nina Christina Shusho, Christina Shusho, hapa nina Angel Benard.
Huh? Actually, Angel Benard.
Why Angel Benard?
Because I like her singing style.
Kwa nini huyu huku mwingine haimbi?
No, yani anaimba, lakini mi napenda style ya Angel Benard.
Kitu gani ambacho kina kuinspire kwa Angel Benard?
The way anavyokuwa anaivuta pumzi katika kuimba kwake.
Okay.
Yeah.
Ni nyimbo gani ambayo wewe unaifahamu, ambayo unaipenda, ni ambayo nikikushtua, niimbie nyimbo ya Angel Benard unaweza kaimba?
Siteketei.
Niimbie hivyo hivyo tu bila nani, twende tu.
Mi siteketei, siangamii, sigharikishwi.
Basi tuishie tu hapo hapo. Jamani. Sawa sawa. Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV na niko na mtumishi wa Mungu.
God is Sunday.
Okay. So kwa kumalizia, sitaki nitaje umri wako. Maana walio nikianza kutaja umri wako hapa ambavyo upo kwenye nani huko, sije zikawa kesi. Okay, so kwa kumalizia, unawaambia nini watazamaji wa Watema Madini?
Hey, nawapenda sana japokuwa siwafahamu wote. Na natamani kuwafahamu, lakini ni real wazidi kuifuatilia Madini.
Wow.
Wazidi kufuatilia hii studio, maybe kuna namna ina mambo.
Wow, kuna madini kama walivyotema.
Yeah.
Sawa. Mama alikuchapa ulichelewa kurudi nyumbani. Sawa sawa. Okay. Zile hebu nitajie nani platform zako zote.
YouTube, nipo YouTube, nipo Facebook, nipo Instagram, nipo TikTok. Yeah, nipo Audiomack.
Majina yake kote.
Gladness Deogratius.
Ipo hivyo tu.
Yeah.
Aha. Sasa kwa kumalizia hapo nakutajia vitu vitatu. Nataka unitajie vitu viwili unavyovifanyaga na Mungu anakuona. Kuna kuimba, kuna kusoma Biblia, kuna kuomba. Viwili tu. Ni vingapi ambavyo ukiamka ni kwa siku?
Nikiamka tu.
Ni kipi ambacho unakifanya? Kati ya, yani viwili navitaka. Kati ya yani kati ya kuimba, kuomba, kusoma Biblia.
When I wake up.
Kwa sababu gani nimesema hivi? Kwa sababu vijana wengi ni watu ambao wamebezi na kitu hichi. Akiamka asubuhi akiwa anaosha vyombo ataimba. Akiwa anakatisha kola kiki mwambie masuala ya kuomba na Biblia. Hata wakati wa maombi kanisani unaweza kumkuta maombi yanaendelea ila unamkuta ametoka. Neno linaendelea yeye hayupo. So wewe kwako. Unajua hapo na
Ukisema vitu viwili kwa kuamka asubuhi, baada tu ya kuamka asubuhi kufanya, yeah, ila mimi nitakutajia viwili kwa nikiamka asubuhi kama swali lako linavyotaka.
nimevitaja vitatu. Ila uchague.
Nikiamka tu mimi ni mtu wa kuomba. Siimbi. Yeah. Na Biblia sisomi nikiamka. Ila asubuhi ninaomba. After kuomba ndo nitaimba.
Sawa sawa. Mimi ni nani hata nipinge? Kashasema Biblia ndo vile tena, lakini sio tatizo lake. Nitakiwa fikiri hivyo vifanye vyote. Na Mungu anisaidie na mimi. Sio kwamba nimekuuliza basi na mimi ndo natekeleza sana. Wow, hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Okay, katika nyimbo zako zote kuna ile nyimbo afu umesema dolari. Dolari, hivi dolari nini?
Okay. Dolari ni kalugha tu kwa usanii kametumika hapo, lakini ni means of dollars. Dollar. Yeah.
Why ulifikiria nini kuimba kama kuimbia masuala ya dolari dolari? Napenda hela sana ndugu yangu. Hao vijana mnapenda maokoto.
Hapana.
Unakuta ukilala ukiamka unawaza tu maokoto. Unawaza dolari.
Hapana, hapana. Ila niseme kwamba mara ya kwanza kabisa nilipitia changamoto fulani ambayo ikanipelekea kufikiria kwamba kwa Mungu alivyonivusha kutoka stage fulani mpaka stage fulani, I have no something to pay.
Yeah.
Kwa hiyo ni bora tu niseme sina dolari, sina shilingi za kumrudishia.
Labda unaweza kutupa hilo dini, labda ulipitiaga nini mtu wa Mungu, pengine ukamkomboa na mwingine anayekusikiliza au ni si.
Sio siri kwa sababu ni ushuhuda.
It's okay? Yeah, ulipitia?
Yeah. Niliumwa since I was starting my O level school. Nimeumwa sana kipindi ilipelekea mpaka nikaenda Muhimbili by transfer. Sasa nimeenda kule na vipimo vya kule vikagoma kusoma naumwa nini. Mahangaiko yalikuwa mengi hapa. Nimetumia madawa mengi mpaka ikafika stage sasa nikaona bora niachane nayo. If kama Mungu ameamua kuniponya ataniponya, if kama ni vipi basi.
Nakumbuka kuna kipindi tumeenda kufanya Muhimbili check up. Wakasema huyu kwenye ubongo kuna nyufa. Lakini sijaianguka, sijaipigana, yani sina incident yoyote ya kupelekea mpaka nyufa zitoke kwenye ubongo. Kwa hiyo hicho kitu kikawa kinanipitisha, yani niseme kama nilikuwa mtu ambaye sina amani muda mwingi. Baadaye imeenda nikasema mama turudi tukafanye check up pale. Tumerudi pale Muhimbili kufanya check up tena, akasema mbona zile nyufa hatuzioni?
Wow.
Lakini ilikuwa ni baada ya maombi mengi sana huko nyuma. Kwa hiyo namshukuru Mungu nilipitia zile scenario zote, lakini mwisho wa siku nilipokuja tu kupona, nilipona by one day na sikuelewa nimepona vipi, ilikuwa vipi na dawa sinywi, lakini ikaachia kiivo.
Okay.
So I have something to pay. No.
Sawa, ni sahihi. Una cha kumpa Mungu, ni kama ni pesa ndio iwe. Aisee, imekaa vizuri sana. Mimi naamini ushuhuda una nguvu sana na Mungu alikuwa na kusudi. Ndio maana mpaka sasa unavyoimba, mpaka labda alikuwa na unajua mpaka upite kwenye moto. Alafu Mungu aga atumiage vilivyokamilika na kupitisha na kupitisha na kupitisha ili ukija kufika kwenye ile level ukianza unasemaga viburi jeuri umesahau nyufa. Okay, so in the Gold Sunday ya Watema Madini TV, na tunapokwenda kumaliza tutaisikiliza hii nyimbo hapa hapa. Alafu tukiisikiliza utaenda naye kwake ukaiangalie vizuri zaidi, na imebeba ushuhuda mkubwa na mzuri zaidi. Sio rahisi kama alivyosema, siku moja tu. Yaani Mungu waga, yani Mungu yeye mambo yake waga ni dakika waga anafanya. Cha msingi tu ni kuamini. So tukafanye hii nyimbo basi.
God is Sunday.
Jamani, habari gani? Mwenzenu Mungu kanijaza furaha, muhali gani? Kuna jambo jipya Mungu amefanya, wachache wanajua, kule mbali nilikotoka, kwa uchache wanajua jinsi mimi nilivyosota. Wengi wenu hamjajua vile Mungu amenitendea. Sitaficha sifa zake, maana yeye ni wa kuaminiwa. Sijui nimlipe nini, sijui nimlipe nini. Ay, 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 ay. Ameifanya kwa wingi miujiza yake, imeinuka nafsi yangu iliyoinama, na vijito mito yake yatiririsha maji ndani ya mji wa moyo wangu. Ninamsifu aliyetumaini la moyo wangu, ninamwabudu aliye afya ya uso wangu, ninamsifu aliyetumaini la ujana wangu, namtukuza yeye. Sijui nimlipe nini, sijui nimlipe nini, sijui nimlipe nini, sijui nimlipe nini. Sina dolali, sina dolali, sina dolali. Oh, mwenzenu sina dolali, sina dolali, wala shilingi sina dolali, wala shilingi sina dolali, sina dolali, wala shilingi sina dolali, sina dolali.
Ndio kiitikio eh?
Ukamlipa Mungu. Hiyo imekaa hivyo. Na ndio maana kitikio tunasema hatuna dorari, yani hata tukisema tumlipe Mungu hatuwezi. Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Kitu nachokusihi usije ukasubscribe, comment, kulike na kushare. Share na watu baraka kama hizi. Wewe umejuaje kama kuna mtu atasema atamwambia Mungu kama sina cha kukulipa? Hatuna cha kumlipa Mungu kwa sababu wema wake umekuwa ni mwingi kwenye maisha yetu. Hata hivi tunavyokuwa tunaishi, tunavyokuwa tunakaa, hata tunavyoongea ni kwa ajili ya neema yake na upendo wake na baraka zake, na ndio maana unatuona hapa. Kwa hiyo nachokusihi wakati wote, zidi kujua Mungu ni mwaminifu kwako na Mungu anakupenda. Tunamaliza hivi, hatuna cha kumlipa Mungu, hatuna dorari, ndio tunamalizia na leo hii. Hii ni Gold Sunday ya Watema Madini TV. Asante kwa kuwa pamoja na sisi, asante kwa kushiriki pamoja na sisi.
Subscribe, comment, like na kushare Watema Madini TV.